Bwana, chombo kile.
Ehe. Eh bwana, ndio yule kumbe.
Sasa bwana, nimfuate.
Eh. Ah, mfuate tena, maliza hapo.
Kweli eh?
Hii maliza.
Bwana mimi naenda bwana. Naam.
Mi nakusubiri hapa.
Sawa. Samani. Shikamoo.
Upewa kunisalimia mimi wewe.
Basi sema umeniitia nini baba, ansimamisha hapa.
Aliyeniita si wewe hapo?
Ah, okay.
Nakusikiliza wewe.
Ah, okay. Ah, anyway. Ah, tuachane na anyway. Sijui mwenzangu wewe kwanza unaitwa nani?
Sasa jina langu la nini?
Ah, ukinitajia ndo nitafanya kile kitu sasa.
Naitwa Debora, ehe niambie.
Debora jina malembabu yangu mankumbusha mbali. Debora jina malembabu yangu.
Unanipotezea muda ujue.
Mimi mwenzangu naitwa Ami. Naitwa Ami ama ukipenda waweza kuniita Ami. Au AK ukipenda mbona waweza kuniita Ami. Sijui mwenzangu wewe unaitwa nani?
Si nishakwambia jina, unataka nikwambie mara ngapi?
Wewe ni mgeni maeneo haya. Na mimi sijawahi kukuona hata siku moja. Ah, Debora bwana mwenzako niseme tu ukweli. Mimi mwenzako silali wala siamki. Kila siku ya Mungu mimi nikila ugali na kuona kwenye tonge. Nikinywa maji mimi nakuona kwenye ukuta.
Yaani umenisimamisha hapa kuniambia upumbavu wako.
Ah, unajua sifa lazima mtu useme ukweli. Hata kuna andiko moja linasema sema ukweli.
Yaani kuongea kwenyewe huwezi. Unaongea hata sikuelewi unachokiongea nini. Usinipotezee muda.
Waijua nyimbo ya Alikiba ile mpya anasema sijui Upwilu. Waijua? Nao bwana nami pia umenikabako. Sijui wanisaidiaje.
Ndio kitu gani kwanza hicho?
Ah, Upwilu umekabako.
Ah. Hivyo umekosa kazi ya kufanya? Yaani wanawake wote wanaopita hapa uwaone unajua kunisimamisha mimi.
Nayo
Umeona mimi naendana na wewe?
mimi mwenzako kusema ukweli, kila siku mimi hapa nikilala siwezi kulala, hata siku moja sijawahi kupata usingizi. Kila siku mimi sijawahi kulala, kila siku kazi yangu kukuota tu, kila siku nakuota wewe tu.
Dume zima, domo zege, kuongea kwenyewe uweze, swaga zenyewe huna. Hebu nipishe, kuna mambo mengi ya kufanya, niache niondoke.
Mtoto alikuwa kashaanza kuelewa yule, kaanza kuelewa kabisa mtoto yule. Naye wacheka nini tena? Wacheka nini? Ndio mwambiwa tafuteni kazi, mtoto wa kiume umbea si kazi ya kufanya, umbea si kazi. Kwa hiyo ulikuwa umekaa muda wote unaiba swaga tu. Lete hela.
Ule jamaa mimi umenichekesha sana leo. Nimeona kila kitu kabisa, hujui.
Kwa kumbe ulikuwa waona tu.
Hujui.
Hivi wewe na mimi nani aswaku? Wewe ndio umejibana pale unaiba mimi swaga. Wewe una
Sasa umesikia? Mimi leo hii, leo nataka nikufundishe wewe kutongoza leo. Yaani nataka nikufundishe kutongoza, mwenyewe yule anakukubalia, hata ukitaka kumuoa unamuoa safi kabisa yani.
Hapa hapa.
Sasa umesikia? Yule pale yule ukionana naye sasa ndo pap umekutana naye hivi. Unamkazia jicho kwanza. Umeona? Afu unajikaza mtoto wa kiume. Si unajua zile? Unajikaza kweli, unamkazia jicho, afu unajipiga kifua. Ushaelewa hapa? Sasa baada ya hapo ndo unaanza kutiririka sasa. Unaambia bwana mimi mwezio moja mbili tatu. Umeona? Kitu fulani kitu fulani kitu fulani. Umeona? Njia hizi njia hizi na njia hizi hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Umeona? Kikubwa confidence tu. Mtoto anakubali.
Mbona kama vile naanza kukuelewa na nakaa vile wanjaza sasa.
Eh, yani kujiamini tu, confidence tu. Fresh kabisa anakubali.
Kwa hiyo nataka kuniambia hivyo tuna bwana, acha maskhara bwana, ndugu yangu.
Amini ninavyokuambia hivi.
Usifanye maskhara bwana.
Amini ninavyokuambia.
Bwana. Ni chombo. Bwana. Ni chombo kile. Oye dada. Nisubiri hapo hapo nimekwambia. Sikiliza nikwambie. Wajua kitu fulani na kitu fulani kitu fulani. Kuna hivi na hivi na hivi na hivi.
Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Wewe mpaka mbona sikuelewi? Unaongea nini?
Daïla.
Sikiliza nikwambie. Hapa mimi
Eh, le monde part en couille.
kuna moja mbili tatu. Jezi na jezi na jezi. Kitu fulani kitu fulani. Kikubwa confidence tu. Kikubwa confidence tu. Kama alivyosema Pide.
Yaani wewe Nikajua umeshabadilika, kumbe bado upo vile vile. Wenzako wana soga za kutongozea watu, wewe una soga za kusogea ng'ombe. Hebu nipishe huko, usinipotezee muda. Hebu muone huko. Hebu toka.
Sasa mpaka hapo pia umekataa. Miswaga yote hiyo. Na una lako jambo bwana, una lolote. Huyu pide kanipanga utopolo. Mimi najua pide huyu kale unaambia miongo. Mtoto ngeenda na soga zangu zile zile. Yeye kaiba soga zangu kanipa zake. Sasa ngoja. Nakwambia ngoja. Atanitambua. Nasema hivi atanitambua. Okay, bwana. Vipi? Sio halo, nisikilize nikwambie. We mtoto ajifanya pachukuna sana we. Swaga vipi? Swaga vipi? Wewe mimi kumbe umeiba swaga zangu, umechukua swaga zangu, sijui umeenda kuuza, walipa swaga zako za swaga gani hizi? Sikiliza nikwambie, mtoto nimekutana naye na nimemwambia kila kitu, kaniambia swaga uzonipa si swaga zile za kutongozea mtu, zile swaga za kutongozea ng'ombe. Ala. Sikiliza nikwambie. Ah, sikiliza. Nasema hivi. Upwilu wangu mimi sasa, upwilu wangu mimi naja kutoa kwako ama naja kutoa kwa mkeo.